Sisi sote kwenye maisha haya tushawahi umizwa, tushawahi kataliwa, tushawahi kupenda tusipopendwa, tushawahi kadharauliwa kwa watu ambao tunawapenda na kuwaona wa thamani kwenye maisha yetu. Ila hayo yote hayakutufanya sisi tujione dhaifu, kwa maana tuliamini hayo yote yanajenga maana halisi ya nini maana ya maisha. Maisha ni kama mzunguko. Leo mtu fulani anakudharau, lakini amini kwamba kuna mtu atakuja kwenye maisha yako, atajua thamani yako ni nini. Leo kuna mtu ambaye unampenda lakini hakupendi, lakini kuna mtu atakuja kwenye maisha yako kuona upendo ulio ndani ya maisha yako au ndani yako. Leo kuna mtu ambaye anakudharau, anakudhihaki, lakini amini kwamba kuna mtu ameandaliwa special kwa ajili yako. Usijione hufai, usijione huna thamani, kwa maana halisi ya maisha ni hiyo. Kuna mtu atakupenda, kuna mtu atakuchukia, kuna mtu atakuheshimu, kuna mtu atakudharau, kuna mtu atakudhihaki na kuona wewe hufai si chochote, lakini kuna mtu atakubeba kuona kama ni kitu cha thamani. Usijidharau, jipe heshima wewe kama wewe. Naamini kwamba hamna mtu bora na mwenye thamani katika hii dunia kama wewe. Leo umekataliwa, leo umeachwa, leo unapenda usipopendwa. Kubali na anza upya. Tambua thamani yako, amua na amini kwamba kuna mtu atakuja kwenye maisha yako kuiona thamani yako iliyo ndani ya moyo wako. Sio kila mtu ataiona thamani yako. Ni mtu mmoja tu ambaye ameandaliwa kwa ajili yako, ataitambua thamani yako na kukiona kile kilicho ndani ya moyo wako. Kuna watu zaidi ya bilioni 7 katika hii dunia, lakini kuna mtu mmoja tu ameandaliwa kwa ajili yako katika hao watu bilioni 7. Kikubwa tumtegemee Mungu. Naamini kwamba ipo siku utapata mtu sahihi au utapata watu sahihi wataotambua thamani yako, wataijua kile kilicho ndani ya moyo wako, kile kilicho ndani yako na kukiendeleza. Amini katika hilo. Thamani yako ni msingi na ni heshima.